Your Excellency Kalonzo Musyoka, the 10th Vice President Sengeli na viongozi wote wa National Police Service, Mzee Salash na familia, Mama Naomi, viongozi wa kanisa, viongozi wote walio hapa. Tuko hapa kusema pole kwa familia ya Mzee Salash. Leo ni siku ya huzuni, sio tu kwa watu wa kaunti hii na familia hii, lakini kwa taifa zima la Kenya, sababu Samuel amekuwa ndio askari wetu wa kwanza kupoteza maisha yake kwa misheni hii ya Haiti. Na tuko hapa kusema pole kwa Mzee Salash, sababu nasema pole mzee kwa boma hili. Mama Naomi tunasema pole, sababu historia ikiandikwa, wewe ndio utakuwa mjane wa kwanza wa Haiti. Tunasema pole sana kwako. Lenku na viongozi wote wa kaunti hii, tuko hapa kusema pole, sababu kaunti yenu ndio inakuwa ya kwanza kupoteza kijana Samuel. Lakini tumesoma historia yake cha John chapter 15 verse 13, greater love no one can show than this, that one to lay down his life for his friends. Indeed, what has happened to Samuel here, mimi nimekuwa waziri wa ulinzi, tumekuwa katika harakati za kufanya kazi na our officers, our men and women in uniform who have served this country, who have defended this country within and beyond our borders. Tumekuwa kule Somalia, tumekuwa upande wa DRC kule Goma, askari wetu wameheshimika sio tu bara la Afrika, dunia nzima. We have a great history in peace as a nation. Now, as a responsible member of the United Nations, the family of nations, Kenya inaheshimika dunia nzima in peacekeeping. Nataka nikubaliana na wenzetu wamesema sababu ya jambo hili la huzuni sana. Hapa sio pahala pa kuja kuongea siasa, na tunakubaliana na viongozi wenzetu ya serikali yetu na mambo ya SHA na mambo ya housing levy, mambo ya ushuru wa Zakayo. Hapana, hatuko kwa hayo leo, sababu wale wote wako na payslip hapa wanaelewa hiyo mambo, wawe polisi walio hapa, wawe walimu, wawe wale madaktari, wanaelewa. Hatutaki kuongea mambo ya hapa na the international community. Mimi nikiwa the 10th Minister of Defense of the Republic of Kenya na vile vile an international lawyer, huyu Mheshimiwa Kalonzo akiwa mambo ya international relations, mambo ya deployment of our missions, na there were concerns that were raised, and I would like muniruhusu kidogo sababu wenzetu kutoka America wako hapa na opposition, we have raised concerns about the mission in Haiti. Our young man Samuel has paid the ultimate price, but every soldier, there can be no price defending your country. Samuel has done his part. However, the concerns we have raised as the opposition in Kenya about the mission, there are concerns that need to be addressed.
And one of the concerns was perhaps the hurried manner this mission was implemented and the deployment. Concerns were raised concerning this mission that were not obeyed. However, as we speak today, we are aware that our American friends, indeed, there was quite some pressure from the Biden administration then for this deployment to be done and Kenya to lead, which we accepted. But actually pledged funding for this mission. We know that Maureen is here from the US Embassy. As a nation, we are very concerned because of the change of administration this year and the change in policy. The Trump administration, the nature of the policy direction this will take in terms of the strategic advancement of this mission, the future of this mission, and the uncertainty surrounding the funding, to question the future of this mission. Na kuomba ya kwamba if America will have issues in defunding, as the Trump administration looks like, it's like our officers exposed. When the uncertainty about funding is still hanging over their heads, our officers will be exposed if they are underfunded, if they are under-equipped. It prevails, then we must consider as a nation disengagement, unless the UN takes over this mission. Our president did request last year that the UN takes over this, a UN peace mission, a UN-funded peace mission, where our officers will be properly funded and properly equipped. So these are concerns that we must raise today. Mimi nimekuwa kule Somalia, and it was clear the funding of a Somali mission is being resourced by the UN, by the EU. The duration of that mission is clear, whether from AMISOM to ATMIS, it is clear what period our soldiers will serve. The uncertainty about the period that our soldiers will serve, our officers, and these are concerns we cannot sweep under the carpet. So leo tukiwa hapa, tunataka tuombee wale wote ambao wako kule wanaendelea kupigana kuimarisha imani, amani katika mataifa mengine, and all our soldiers wherever they may be. Let me take now to invite His Excellency, no, His Excellency back ili alete Mheshimiwa Kalonzo aweze kusema machache, lakini leo tunasema pole na tunaomba ya kwamba hii.